Na wiki hii katika Siha na Maumbile, Daktari Hannington Mwakazi wa kituo cha matibabu cha Equity Afia Chokaa anaeleza masuala mbalimbali ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Ugonjwa huu bado unaonekana kuwa tishio kwa jamii licha ya kuwepo kwa chanjo ya kuudhibiti. Hem, tusikilize.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Mataifa yanayoendelea ulimwenguni, Kenya ikiwa miongoni mwao, bado yanakabiliwa na tisho la ugonjwa wa kichaa cha mbwa, watu 30,000 hadi 70,000 wakiripotiwa kufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huu.
Ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa unapatikana kwa kuumwa na mnyama aliye na kichaa cha mbwa. Kwa hivyo ugonjwa huu, kirusi hicho cha Rhabdoviridae kinapatikana kwenye mate ya mnyama huyo ambaye ako na kichaa cha mbwa.
Watoto walio chini ya miaka 15 wanaripotiwa kuathirika zaidi, haswa katika maeneo yenye changamoto nyingi za kiuchumi kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya mbwa ambao hawajapata chanjo. Na pindi mtu anapoumwa na mbwa kama huyo, dalili huenda zikachukua kuanzia wiki moja hadi mwaka kuanza kujitokeza kulingana na sehemu iliyoathirika, dalili ya kwanza ikiwa mwasho kwenye sehemu iliyoumwa.
Utapata na dalili kama zile za homa, utakuta mtu anaumwa na viungo, utakuta wengine wanaumwa na kichwa, wengine wanakuwa na dalili za tumbo kama kutapika ama kuendesha. Baada ya hapo ugonjwa unapopanda kufika kwenye ubongo na kwenye uti wa mgongo, utapata sasa zipo aina mbili. Wapo wale wanaokuja na ile inaitwa furious rabies, yani wanakuja wakifitika, wanakuja kama wenye kifafa. Alafu ipo ile inaitwa paralytic rabies, wanakuja kama mfano wa kupooza, wanakuja wakiwa miguu haiwezi kusonga, mikono haiwezi kusonga, wanashindwa kupumua.
Huduma ya kwanza ikisisitizwa kwa mwathiriwa atakayeumwa na mbwa ili kuzuia madhara kuenea.
So jambo la kwanza, mtu anapoumwa na mbwa, ukiwa pale nyumbani ama ukiwa kama first respondent, unafaa kuosha kile kidonda na maji na sabuni. Shirika la Afya Ulimwenguni linasema kwamba tuzingatie karibu dakika 15 za kuosha kidonda kile kwa maji na sabuni. Alafu ikiwepo uko na kitu kama sanitizer, zipo zile zingine inaitwa povidone iodine, pia hivi vitu vinaweza kuua kile kirusi. Kwa hivyo ukiwa na mtu yote ambaye aliyeumwa na mbwa, unamuosha kwa maji na sabuni, kisha unamwagia ile spirit ama ile povidone iodine.
Lakini hutakiwi kukomea hapo, wahi hospitali haraka iwezekanavyo kwa uchunguzi na matibabu zaidi.
Ugonjwa wa kichaa cha mbwa unapoathiri ubongo, wanasema ni 100% fatal, kumaanisha kwamba mtu anapoenda kuanza kuwa na ile kifafa, asilimia karibu 100% watakufa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha mtu anapoumwa tuna handle lile ugonjwa kabla haujafikia kwenye ubongo.
Na kuzuia hali kama hizo, wanaofuga mbwa wanashauriwa kuhakikisha wanawapa chanjo mbwa wao ili kujikinga na kuweka mazingira salama, huku shirika la afya ulimwenguni WHO likiongoza kampeni inayolenga kutokomeza vifo vya binadamu vinavyotokana na kichaa cha mbwa ifikiapo mwaka 2030. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity.